1 Corinthians 13:8.
Upendo. Wakorintho wa kwanza 8
Charity never faileth.
ya kwamba upendo haushindwi.
Can we say amen?
Tunaweza sema amina, maana upendo ni Mungu.
Because charity is God. Charity never faileth.
Upendo hauwezi kushindwa.
1 Corinthians 13 verse 13.
Wakorintho 13 wa kwanza 13:13.
And now abideth faith,
Sasa kwa upendo kwa imani, utumaini na upendo, ya haya matatu, ikiwa tatu iliyo kuu ya haya matatu ni upendo.
hope, and charity. But these three, these three. But the greatest of those three is charity. From faith to charity.
Kutoka kwa imani hadi upendo.
Can we say amen now?
Tunaweza sema amina. Sasa jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. 1 Corinthians 14:1.
Wakorintho wa kwanza 14:1.
Follow after charity.
Fuata baada ya upendo.
Because the greatest of all things is charity.
Mambo yote makuu yeyote ni upendo.
Amen.
Amina.
Colossians 3, 12 to 14.
Wakolosai 3:12 hadi 14.
Put on therefore, as the elect of God, holy and beloved,
Hivyo basi kama wateule wa Mungu vaeni watakatifu na wapendwa, ambao wamejaa rehema, upendo, umoja wa nia, unyenyekevu wa roho,
bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness of spirit, long suffering,
kuvumilia, kwa kuvumiliana moja kwa mwingine, kusameheana moja kwa mwingine.
forbearing one another, forgiving one another. If any man have a quarrel against any, even as Christ forgave you, you also forgive.
Ikiwa kuna yeyote ambaye ako na vita kati ya mwingine, vile Kristo alimsamea, wewe pia samea.
And above all these things, somebody say amen.
Na zaidi ya mambo haya yote, mtu fulani asema amina.
Above all these things, put on charity, which is the bond of perfectness.
Zaidi ya mambo haya yote, vae upendo, ambapo ni mwingilio kamilifu.
Amen. First Timothy chapter 1 verse 5.
Timotheo wa kwanza mstari ufungo la kwanza mstari wa 5.
Now the end of all the commandments
Basi mwisho wa sheria zote wa amri zote ni upendo, kuwa na moyo safi.
is charity out of a pure heart. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Glory be to God.
Utukufu uwe kwa Mungu.
Amen.
Amina.
I say whether I speak with tongues like an angels, whether I give my body to be burned, whether I have faith to move mountains, if I don't have charity, I am nothing.
Nikasema kwamba ninena katika ndimi kama malaika, ikiwa nitapeana mwili wangu uchomwe, ikiwa nitakuwa na imani ya kusongesha milima, ikiwa sina upendo mimi ni bure.
Charity is what we are looking for.
Upendo ndio tunatazamia.
Upon brotherly kindness, add charity.
Juu ya upendo wa undugu, wewe ongeza upendo.
The Lord himself descended with a shout, a voice, and the trump.
Bwana mwenyewe alishuka na mwaliko na sauti na baragumu.
Amen.
Amina.
So a mystery is unfolding this morning.
Basi siri inafunika, inafunuliwa asubuhi ya leo.
Praise the Lord.